Nam, habari za kutwa, karibu katika Habari Wikendi. Mimi ni Fatma Almas Nyangasa. Kwanza tuangalie muktasari wa habari.
Msisitize kutukosoa pale mnapohisi tumekosea.
Viongozi wa dini waambiwa kamwe wasisite kuikosoa serikali inapokwenda kinyume. Waziri wa michezo Dr. Mwakyembe asema uwekezaji katika vilabu vya michezo ni suala lisiloepukika. Naam, karibu. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema pamoja na wajibu walionao viongozi wa dini wa kuhubiri amani, lakini wasisite kuikosoa serikali pale wanapoona inakosea. Taarifa hii tutakuletea muda mfupi tu ujao, lakini kwa sasa tuende kule mkoani Morogoro. Mwanamama Amina Rafael Mbunda ambaye ni mkulima anaishi katika kijiji cha Kiswanya wilayani Kilombero mkoani Morogoro amekuwa gumzo hivi karibuni baada ya kupatwa na uchungu na kisha kujifungua mwanzoni mwa mwezi huu akiwa mikononi mwa polisi kabla ya kufika katika kituo cha afya. Amina ni mama wa watoto watatu, ila mtoto wake wa tatu amempata katika mazingira tofauti baada ya kukamatwa na polisi na kuwekwa mahabusu mwishoni mwa mwezi uliopita kwa tuhuma za mumewe kununua mali ya wizi. Mwandishi wetu Robert Mayungu amemtembelea mama huyu.
Yaani wanasema nilikuwa njiani kuelekea kituo cha afya kwa sababu nilikuwa nimetoka mule ndani nataka nipande bodaboda ili twende kituo cha afya, lakini ilishindikana kwa sababu nilikuwa tayari nimeshataitiwa. Unaona? Hata kupanda bodaboda nikashindwa, nikajifungua pale pale.
Nimefika katika kijiji cha Kiswanya, tarafa ya Mang'ula, wilayani Kilombero na kuzungumza na Bi Amina Rafael Mbunda. Mama huyu amepatwa na mkasa hivi karibuni. Nimezungumza na mama huyu na anaelezea uhalisia wa tukio lililomkuta wakati amekamatwa na jeshi la polisi.
Mimi mwenyewe naendelea vizuri, hata mtoto naye alikuwa anaendelea vizuri kidogo, ila kuanzia jana jioni naona anasizisizi kunyonya. Yaani nikimpa ziwa hivi sio kama alivyokuwa ananyonya. Yaani kesho ndo nitaka niende kituo cha afya kwa sababu jana nimetoka kituo cha afya, lakini ilikuwa asubuhi tatizo hilo lilikuwa alipo.
Pia nimezungumza na mume wa Bi Amina, anajulikana kwa jina la Abdara Mrisho, ambaye nimemuuliza ilikuwaje mpaka tukio hili kumkumba mkewe.
Nikasema basi ngoja basi nielewane naye bei. Nikamuita yule fundi alikuwa anachonga pale starting table pale, akaacha pale, tukawa tumekaa pembeni, tukawa tunaelewana bei. Tukafikia mwisho bei akawa ameniuzia 160,000. Lakini kuja kuingia ndani wamekuta kitanda kiko tofauti, akang'ang'ania ile fumbati la mbele ndo la kwake, ndo aliochukua fumbati la mbele. Nachoomba sana sana, naiomba serikali kwa sababu swala hili wameliona kwamba waliangalia kimakini, kwa sababu kama ukiangalia kwamba nimefanyiwa kitendo cha uonevu, kwa sababu swala nimelifanya mimi, ilitakiwa kwamba hata kama waliona kwamba swala hili limezidi sana uzito, ilibidi wanitafute mimi wanikamate, lakini sio kumkamata mke wangu wakati hali ilikuwa sio mzuri.
Naam, ni tukio lililotokea huko mkoani Morogoro. Naam, na tayari niko na mgeni wangu hapa studio kuliangalia hili suala hili la mkutano huu wa Kim na Trump kwa kina. Saidi Msonga ndio mchambuzi wa masuala ya kisiasa na ndio ambaye niko naye hapa studio. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tayari wawili hawa wamefika katika eneo husika. Unadhani kuna lolote linaweza kutokea na kusitisha mkutano huu?
Hakuna la kusitisha mkutano huu, isipokuwa linaloweza kutokea ni lile ambalo linatarajiwa. Kwanza ni kuandikwa kwa historia kama ambavyo imeelezwa kwamba mkutano huu kwa mara ya kwanza utamkutanisha rais wa Marekani aliyeko madarakani na kiongozi kutoka nchi ya Korea ya Kaskazini. Jambo kama hili kwa miongo mingi halikuwahi kutokea kama ambavyo inaelezwa tangu ile vita ya Korea na kutengana kwa Korea mbili. Kwa hivyo litaandika kwanza historia. Lakini jambo la pili ni hoja yenyewe ambayo inakwenda kujadiliwa kuhusiana na swala la Usitishwaji wa urutubishaji na majaribio ya silaha za nyuklia ambayo imekuwa ikifanywa na Korea Kaskazini kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine ni nchi nayo ya Korea Kaskazini kwamba na yenyewe ina hoja yake kwenye meza kwamba inahitaji jumuiya ya kimataifa hususan taifa la Marekani kuiondolea vikwazo vya kiuchumi ambayo imekuwa ikiiwekea kwa muda mrefu na kusababisha kwamba Korea ionekane kama ni nchi iliyotengwa na jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo kila nchi ina jambo ambalo inalihitaji katika mkutano huu.
Lakini tayari Trump alishaonyesha kwamba Kim hatabiriki. Unadhani haiweki mashaka ya kutofanikiwa ama kufanikiwa kwa mkutano huu?
Ni kweli Kim hatabiriki, na si tu Kim, viongozi wengi wa Korea Kaskazini wamekuwa hawatabiriki, kwa sababu kwa faida tu ya watazamaji ni kwamba hili ni jaribio la 29 la nchi ya Korea Kaskazini tangu mwaka 1985 kujaribu kuzungumzia swala la kusitisha na kuacha kabisa matumizi ya silaha za nyuklia, lakini mara zote huko nyuma imewahi kufanyika makubaliano na majadiliano kama haya, lakini mwisho wa siku Korea Kaskazini wamekuwa wakikengeuka. Ilishuhudiwa hivyo mwaka 1985 ambapo Korea Kaskazini iliingia katika mkataba wa NPT, Non-Proliferation Treaty, ambapo baadaye walikuja wakaukiuka. Mwaka 1994 wakaingia katika makubaliano, wakati huo Marekani ilikuwa chini ya Rais Bill Clinton, wakakubaliana tena na Marekani na jumuiya ya kimataifa katika kile ambacho kiliitwa Agreed Framework. Mkataba huu ambao tena ulikuwa na malengo kama haya haya ambayo yanazungumzwa sasa, lakini nayo pia ilikuja ikavunjika, na mwaka 2002 tena walikuja wakaingia nchi takribani 6 ambazo ziliingia katika makubaliano yaliyoitwa Six Part Talks ambayo nayo pia yalikuja yakavunjika. Sasa safari hii tena Donald Trump ameingia pale pale ambapo watangulizi wake waliingia. Sasa tunachosubiri ni kuona kwamba safari hii, pamoja na kwamba inaelezwa kwamba labda kuna viashiria vya kuonyesha kunaweza kuwa kuna ukweli, lakini kiukweli kabisa kwamba hakuna mwenye uhakika kwamba haya yanaweza yakaleta matokeo yale yanayokusudiwa kutokana na historia ambayo imekuwepo baina ya Korea na mataifa haya ya jumuiya ya kimataifa katika swala zima la nyuklia.
Dunia kwa ujumla wake sasa inalitizama hili ama inawatizama viongozi hao wawili kwa umakini mkubwa sana kwa kuangalia nini kitatokea katika mkutano huu, kama utafanikiwa ama hautofanikiwa na vinginevyo. Na unadhani wao wenyewe unaona wanauchukulia umakini huu ambao watu walio nje yao wanauchukulia hivyo?
Binafsi pia nina wasiwasi kidogo kwa sababu ya aina yenyewe ya viongozi ambao wanakwenda kwenye kukutana kwa sasa, kwa sababu Donald Trump ni mtu ambaye naye pia hatabiriki katika mambo mengi, na ukifuatilia hata hivi leo kuna mengi ambayo yamejiri baina yake yeye, taifa la Marekani katika mkutano wa G7, lakini pia katika hili swala la namna ambavyo amekuwa akiendesha masuala yake na hususan masuala haya ya kinyuklia na maamuzi mbalimbali ambayo amekuwa akifanya Donald Trump yamekuwa hayaeleweki eleweki. Lakini hiyo pia ni upande wa Kim. Lakini tukirudi nyuma ni kwamba wote hawa wawili kuna kitu wanachokitafuta, kwamba Donald Trump anahitaji kutengeneza uaminifu zaidi kwa wananchi wa Marekani na dunia, kwa sababu amekuwa akilaumiwa kwamba ni mtu ambaye labda pengine wanadhani hana uwezo mzuri sana katika masuala ya diplomasia ya kimataifa. Kwa hiyo anadhani kwamba hii ni fursa kwake kuidhihirishia dunia na Wamarekani pia kwamba ana uwezo katika masuala haya ya diplomasia za kimataifa. Lakini kwa upande wa Kim anaonekana naye ni mjanja sana, kwa sababu tangu awali ni kana kwamba alishampoka Trump ajenda, kwa sababu wanakwenda kujadili kuondoa ama kuacha kutumia silaha za nyuklia, lakini tayari Kim hayo yote alishayazungumza na rais wa Korea Kusini. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wanaenda kurudia yale ambayo tayari alishazungumzwa. Kwa hiyo kuna ujanja ujanja mwingi tu ambao unaonekana baina ya viongozi hawa.
Alishayazungumza.
Kwa hiyo tuyape muda mazungumzo na pengine tunaweza tukaona matokeo yatakayojiri.
Shukran sana Saidi Msongo kwa kuwa nami hapa studio.
Asante.
Naam, ni Saidi Msongo tulikuwa tukiangalia hapo kwa kina kuhusu huu mkutano wa rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Korea Kaskazini Kim, ambapo tusubiri, tumeambiwa tuone kama utafanikiwa ama utaleta matokeo gani. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema pamoja na wajibu walionao viongozi wa dini wa kuhubiri amani, lakini wasisite kuikosoa serikali pale wanapoona inakosea. Amesema hayo mkoani Tabora wakati akizungumza na waumini wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Taarifa zaidi na Ibrahim Sebo.
Hapa ni mkoani Tabora, ambapo mkusanyiko huu ni wa ibada ya kuzindua Dayosisi ya Magharibi Kati ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania pamoja na kumsimika askofu wa dayosisi hiyo ya KKKT Isaac Laizer na msaidizi wake mchungaji Newton Maganga. Mgeni rasmi katika tukio hili ni makamu wa rais Samia Suluhu Hassan ambaye anasema wapo tayari kukosolewa.
Aidha, msisitize kutukosoa pale mnapohisi tumekosea, lakini kukosoana kuna lugha, kukosoana kuna miiko yake, lakini tunakubali kukosolewa. Tukosoweni pale tunapokosea, nasi tunawaahidi tutarekebisha na tuende mbele, kwani Mwalimu Nyerere alituambia kuongoza ni kuonesha njia, na katika kuonesha njia lazima ukubali kukosolewa. Kwa nasi tunakubali kukosolewa.
Lakini pia akasema ili kuyafikia malengo ya maendeleo ambayo serikali imejiwekea, suala la amani na utulivu haliepukiki kusisitizwa kila mara.
Amani na utulivu ndiyo kipaumbele chetu namba moja, kwa sababu ni kwenye amani na utulivu peke yake ndipo nchi yetu inaweza kuingia kwenye uchumi wa kati. Kwenye amani na utulivu peke yake ndipo sisi viongozi wenu tunaweza kukaa tukaja na fikra njema nzuri za kufaa taifa hili.
Mkuu wa KKKT Askofu Dr. Frederick Shaw anasema ili viongozi wa dini wawe chachu ya amani kwenye jamii, wanapaswa kujitenga na kiburi cha madaraka.
Kiburi cha madaraka kisije kikakutawala, kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Huko mkoani Dodoma, wilayani Kondoa, kumefanyika mashindano ya kuhifadhi Quran takatifu yakiwashirikisha zaidi ya watoto na vijana 40 kutoka maeneo mbalimbali nchini. Mashindano hayo yameshuhudiwa na watu mbalimbali akiwemo Spika wa Bunge Job Ndugai na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Dr. Mwigulu Nchemba, ambao nao wamesisitiza swala la amani na utulivu.
Kama tunavyojua serikali yetu yenyewe haina dini, lakini wananchi wana dini. Sasa jukumu la kuhakikisha amani inakuweko pande zote ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo lazima katika mazingira kama haya tuongelee amani yetu, na amani hii imetokana na nyinyi shekhe, ambao ndio mmeihubiri sana siku zote, viongozi wa dini zote mmehubiri amani mpaka wananchi wa Tanzania wameshika jambo hili la amani. Tunawaomba muendelee kuhubiri jambo hilo. Uvumilivu wa kidini jambo muhimu sana.
Kwa wingi wetu wa makabila na madhehebu, tusingejali sana swala hili la undugu, la umoja wa kitaifa, tungepata shida. Na mkipata shida hata ibada haziendeki. Nchi ikiwa na shida hata ibada haziendeki. Kweli si kweli? Tunaenda ibada kwa sababu pana amani, mshikamano, moja wa kitaifa. Hayo ni mambo ya msingi ambayo kila mmoja wetu ni vyema tukaendelea kuyalinda na kuyaenzi.
Hii ni Habari Wikendi. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa. Twende kwenye mapumziko mafupi. Unaendelea kuangalia Habari Wikendi. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa. Mawaziri wa nishati wa Tanzania na Rwanda hii leo wametembelea na kukagua maendeleo ya mradi wa uzalishaji wa umeme wa Rusumo katika maporomoko ya mto Rusumo, ambapo mradi huo wa megawatts 80 unatarajia kuzinufaisha nchi za Rwanda, Tanzania na Burundi. Wakiwa katika ukaguzi huo, mawaziri hao wa nishati Daktari Medard Kalemani na wa Tanzania na Kamariese Germanin wa Rwanda wamejulishwa kuwa licha ya mradi huo wa nishati ya maji kuendelea vyema, lakini kuna hofu ya kutokamilika kwa wakati.
Wakati tunatembelea tumeona zipo changamoto ambazo kimsingi ni za kiutendaji zaidi. Ingawa mradi unaendelea vizuri, lakini wataalamu wetu wametuambia kwa sababu walichelewa kuanza mobilization, kuna uwezekano wa kuchelewa. Utakiwa ukamilike mwezi Februari 2020 kwa sababu umeanza mwezi Februari mwaka 2017. Lakini sisi tumewaambia wataalamu wetu lazima waongeze juhudi, waongeze nguvu ili kusudi mradi ukamilike kama ulivyopangwa. Kwa hiyo ni matarajio yetu mradi utakamilika mwaka 2020 kama ulivyopangwa bila kuchelewa.
Naam, na kwa wakati huu basi tuende moja kwa moja kuangalia kwenye michezo nini kimejiri katika viwanja mbalimbali kwa siku ya leo. Patrick Nyembere yuko tayari kabisa kutujuza.
Shukran sana Fatma Almasi Nyangasa. Naona kidogo nataka kurudisha wewe, lakini jahazi limerudi kwangu mimi, na mimi bila kupoteza muda basi tupate zile habari za mshike mshike kwa weekend hii. Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe leo hii ameongoza mkutano mkuu wa klabu ya Yanga huku akisisitiza kuwa uwekezaji kwenye vilabu ni suala lisilopingika kutokana na mahitaji ya kuendesha timu katika ushindani wa kisasa. Zaidi tumsikilize waziri.
Naomba nisisitize kwenu Wanayanga ili mjue msimamo wa serikali kwamba uwekezaji katika vilabu vyetu ni swala lisilokuepeka leo. Yanga oye! Mabadiliko lazima. Na kwa muda mrefu sana ndugu zangu, wote tumeshuhudia mabadiliko makubwa sana katika uendeshaji wa vilabu na mpira wa miguu duniani. Tumeshuhudia matumizi makubwa sana ya pesa kujenga miundombinu ya vilabu, ujenzi wa vitega uchumi, ulezi wa vipaji toka utotoni, ununuzi wa wachezaji, upatikanaji wa makocha na mameneja wa timu wenye uwezo mkubwa, na gharama za kukidhi masharti ya club license na kadhalika. Ndugu zangu Wanayanga, serikali inajua kuwa soka la leo ni pesa. Bila pesa umekwama. Hivyo imetulazimu kama serikali turuhusu uwekezaji katika michezo.
Naam, hayo ni yaliyojitokeza katika mkutano wa Yanga ambapo hatimaye kamati maalum imeundwa na bila shaka ile kasi ya mabingwa wa zamani wa ligi kuu ya soka Tanzania bara itarejea. Michuano ya timu za vijana wenye umri chini ya miaka 20 ya Uhai Cup imeendelea leo jijini Dodoma kwa michezo ya kundi B ambapo mchezo wa mapema kabisa Simba Sports Club iliibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Singida United, lakini pia katika mchezo mwingine ambao ulifuatia Stand United wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Njombe Mji, goli hilo likifungwa na nahodha wa timu ya vijana Stand United Frank Mkumbo. Michezo ya kundi D uliochezwa saa 8 Prisons na Lipuli, matokeo yalikuwa ni 2-1 kwa Prisons kuibuka mshindi, na mchezo wa pili uliopigwa saa 10 ulishuhudia timu ya vijana wa Kagera Sugar wakipata kichapo cha magoli 2-1 toka kwa timu ya vijana wenzao wa Ndanda. Na katika ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani, mabingwa mara mbili mfululizo wa ligi ya mpira wa kikapu nchini humo Marekani NBA, timu ya Golden State Warriors wamewasili mapema asubuhi ya leo nyumbani kwao Oakland, California, baada ya kuibuka na ushindi au kuwafagia Cleveland Cavaliers katika mchezo wa 4 wa fainali za mchezo huo, na hivyo basi kuweza kurejea au kuja na back to back ya michuano hiyo ya ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani. Wakiwa wanawasili Oakland, California leo hii, nyota Stephen Curry pamoja na mwenzake Kevin Durant walionekana kupokelewa katika hali ya ushabiki mkubwa kutoka kwa mashabiki waliojazana, huku kocha wa timu hiyo Steve Kerr akisema kwamba ubingwa wa mwaka huu ulikuwa ni mgumu na changamoto kubwa zaidi. Kwa vile wakati tunamalizia basi mshike mshike kwa weekend hii ya leo, Fatma, lazima wajue walioko nyumbani kwamba Rafael Nadal ameweza kumfunga Dominic Thiem na kuweza kuchukua taji lake la 11 la michuano ya wazi ya tennis ya huko nchini Ufaransa. Naam, na huo ndio mshike mshike kwa weekend hii. Kesho tutaendelea zaidi katika michezo na habari zaidi. Kwa sasa basi nasema hivi, tupate hewa.
Asante sana Patrick Nyembera kwa habari hizo za michezo motomoto. Na sasa tupate Hali ya hewa wa saa 24 kuanzia saa 3 usiku huu, na jina langu ni Rajab Mbogo. Usiku wa leo maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu, huku upepo ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini kuelekea kaskazini kwa pwani yote, na hivyo kufanya mawimbi kuwa ni makubwa na kufanya hali ya bahari kuwa si shwari sana. Hapo kesho tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, huku tukitarajia katika maeneo mengine kuwa na hali ya ukavu, hii ikiwa ni katika mikoa ya nyanda za juu kusini, hii ikiwa ni Arusha pamoja na mkoa wa Kilimanjaro, hali kadhalika na Manyara kunatarajiwa kuwa ni pakavu. Kama nilivyosema hapo awali, kidogo taarifa ilichelewa kufika, taarifa ya picha, lakini maeneo haya yanatarajiwa kuwa ni yenye mvua nyepesi. Katika mkoa wa Kilimanjaro, Arusha pamoja na maeneo ya Manyara kunatarajiwa kuwa ni pakavu, pakiwa na hali ya vipindi virefu vya jua. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo mengi pamoja na katika mikoa ya kanda ya Ziwa, hali kadhalika na magharibi katika mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na maeneo haya ya Sumbawanga. Vile vile kiwango cha juu kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 27 katika maeneo haya, huku katikati katika mkoa wa Singida, Dodoma pamoja na Morogoro kukitarajiwa kuwa na joto kiasi nyuzi joto 28 kama kiwango cha juu zaidi cha joto kwa maeneo hayo ya kati. Nyanda za juu kusini, Mbeya, Iringa pamoja na eneo hili la Songea kunatarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua, huku tukimalizia kuiangalia pwani ya kusini, Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi na vipindi vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31 katika mkoa wa Mtwara. Ni hayo tu kwa usiku huu katika utabiri wa hali ya hewa. Nikurudishe kwake Fatma kumalizia habari weekend.
Na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo ndio unatukamilishia habari wikendi kwa usiku wa leo. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kuletea taarifa hii ya habari, mimi ni Fatma Almasi Nyangasa. Asante kwa kuwa nasi, endelea kuangalia vipindi vinavyofuata.